Sisi wewe ushafanya makosa yako.
Mzee Yusuf, habari?
Safi.
Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Kwa namna ambavyo mambo unaona asubuhi ya leo, nadhani itakuwa ni siku ya namna gani kwako?
Ni siku ngumu sana kwa watu wengine na siku ngumu sana itakuwa laini kwa watu wengine. Kwa hiyo sijui nani atatoka anacheka, nani atatoka amelia. Lakini mimi nakwenda kujitahidi kuzungumza, natoka nitoke nomo itakavyokuwa. Sababu huu ni uchaguzi. Kuna atakao kuelewa na hawatakao kuelewa. Lakini najitahidi sana kuambia Waswahili tujitahidini. Mimi haja yangu ni kuunganisha watu, yani wananchi na timu yao. Wananchi na timu yao, wananchi wako mbali na timu yao. Kwa hiyo mimi nawahakikishia hilo, na kwamba wale wachezaji wanaumia umia ovyo, sisi Waswahili tutahakikisha kuzuia hayo maumivu, tubakishe ya Mungu tu peke yake. Mungu tu peke yake.
Kuna wachezaji wanaumia ovyo?
Wanaumia tu kijinga jinga tu.
Na umekuja na mpango mkakati wa kuridhika.
Mkakati la naam, jadi yetu ipo, sisi tunasoma dua, tunawaombea, tunawashukuru watu.
Mbona kazi ipo?
Kazi ipo kweli kweli. Tena ipo.
Sasa hapo kwenye majeraha, vipi kwenye matokeo?
Matokeo si kuna uchezaji. Sababu matokeo ni yapo, lakini kuna haya mambo kuumizana, tunaita misumari. Sasa mimi naenda kubandua hiyo misumari.
Mwanamchezo ni miongoni mwa wagombea wa kamati ya wajumbe wa kamati ya tendaji ndani ya klabu ya Young Africans.